Simba tumewachezea kila sehemu. Yes, safi tu. Uwezo wao ni mdogo mbele ya Young Africans, quality ya wachezaji wao ni ndogo, umeelewa bana? Kwa hiyo quality ya Young Africans ni kubwa na imeamua. Mashabiki wa Simba wanaomkataa Doumbia hawajielewi. Yaani top top striker. Striker ambaye teka la magoli, wewe unalikataaje? Ukiangalia kwenye kila idara kuna vijana, hakuna mzee. Angalia huyo anayemtetea tajiri Bwana Magoli anasema mchezaji wa hovyo. Umri umekwenda, maji ya jioni, achia timu. Sio, umeelewa? Tajiri mwenyewe maji ya jioni, umezeeka, achia timu.
Captain Kizinga, mambo vipi?
E bana, poa kama kawaida.
Uko vizuri kabisa.
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Wewe ni miongoni wa mashabiki wa Young Africans waliokuwepo Zanzibar na wameshuhudia dabi vizuri. Pengine Simba mliwazidi wapi mpaka kupata on target dakika ya 80 huko? Mliwazidia wapi Simba?
Nashukuru kwanza, tunashukuru wana Young Africans kwa ushindi ambao tumeupata. Tumeanza vizuri. Tumeanza vizuri, ni mwanzo mzuri, tunashukuru Mungu. Tunaenda kuianza ligi vizuri kwa ushindi wa goli moja, tumebeba ngao ya jamii. Kwa hiyo tumekuwa ni mwanzo mzuri sana. Namna ambavyo mchezo ulikuwa vizuri. Simba walikuwa wazuri dakika 15 za awali. Lakini kadiri ya muda ulivyokuwa unakwenda, timu ilirudi kwenye muunganiko, ikarudi kwenye uhalisia wake. Viungo wakatulia, wakadominate mchezo pale kati, wakaanza sasa kutumia washambuliaji wetu, mawinga, kisha kati, mwisho wa siku beki kama unavyoona mabeki wazuri mara nyingi huwa wanapanda wanamwaga maji. Unaweza kuona namna ambavyo zilipigwa zile gonga gonga kutoka kwa Duke Abuya kwenda kwa Max, Max kumpa Boka, Boka kumrudisha Max, Max kwenye njia, Boka anaweka MVP kutoka Zambia na MVP mtarajiwa wa ligi yetu anakwenda anaweka kamba. Kwa hiyo unaweza ukaona tuliwazidi wapi. Simba tumewachezea kila sehemu. Yes, safi tu. Uwezo wao ni mdogo mbele ya Young Africans, quality ya wachezaji wao ni ndogo, umeelewa bana? Kwa hiyo quality ya Young Africans ni kubwa na imeamua. Yes.
Young Africans ana maingizo mengi hasa katika dirisha hili kubwa na ana mwalimu mpya, lakini bado ni mwiba mgumu kwa wekundu wa Msimbazi. Wao wanatazama kama nje ya uwanja Young Africans wanajiandaa vizuri kuliko Simba.
Mpira ni pesa. Mpira ni pesa. Leo hii kumekuwa kuna mambo mengi yanayoikwamisha Simba na yanayosemwa kwa Simba. Yote ni kwa sababu mpira uwekezaji wake umekuwa ni mdogo kwenye usajili wa Simba. Simba, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Msimu uliomalizika, mwanzo wa msimu Simba ilikuwa ni mbovu. Lakini washukuru Mungu hata kuchukua nafasi ya pili ni kwa sababu tu bodi ya ligi ilichelewa. Ligi ilisimama katikati. Ilivyosimama muda wa dirisha dogo ukawa umefika, Simba akiwa amecheza mechi 4. Sawa? Na akiwa ameshapoteza, amefungwa na Azam. Maana yake Azam walikuwa na uhakika wa kumfunga Simba nje ndani. Kabla hajakutana na Yanga tayari dirisha dogo limefanyika na usajili amefanya, ameimarisha kikosi. Ndio ilikuwa pona pona yake pale. Lakini vinginevyo Simba alikuwa anafungwa na Azam nje ndani, alikuwa anafungwa na Yanga nje ndani. Lakini walifanya usajili wa dirisha dogo ambao ulikuja ukairudisha timu kwenye njia. Lakini kwa sasa hivi tunaanza kuona kumbe ule usajili uliofanywa dirisha dogo aliufanya Jayrutty. Lakini usajili wa sasa hivi wa dirisha kubwa ameufanya tajiri mwenyewe. Lakini tajiri aliyofanya pesa zake ziko benki. Ndio maana unaona ameleta wachezaji wa kawaida sana. Wewe yule mchezaji analalamikiwa, mchezaji mzuri na mkubwa hasubiriwi, hapewi muda. Mchezaji kama unajua unajua tu. Albert Kangwanda ana muda gani hapa Tanzania? Amewahi kucheza kwenye ligi yote. Jana alikuwa naye ni mgeni kama Doumbia, lakini amefanya nini? Alikuwa anasumbua, unaona kabisa ukweli mahali ipo. Zakuani ulikuwa unamuona ni mgeni. Peter Shalulile alikuwa anatulia sehemu moja, akienda huko anarudi hapa, akienda kule amekuwa mwalimu, anawafundisha, anawahamasisha wenzake, hatulii. Golikipa yule pale akichukua mpira hapati hata muda wa kuweza kutuliza, muda wote anakwenda kumharasi. Sio, umeelewa? Namna ile mchezaji wewe ambaye ni mchezaji mpira kwenye uwanja wote, wewe sio mgeni. Yaani wewe ni rafiki wa kile kiwanja, unakiwasha.
Lakini Hata Allan Okello alivumiliwa Young Africans na akaja kufanya makubwa. Pengine Doumbia apewe muda zaidi.
Sasa ni tofauti. Allan Okello unamjua, amekuja kucheza Tanzania na timu yake ya taifa, michezo mbalimbali unamjua. Wewe Doumbia ulimuona
YouTube.
YouTube? Basi wala Simba aende YouTube wakaangalie, watamkuta.
Na wewe ni miongoni wanaomkataa Doumbia.
Namkubali sana sana, namkubali.
Wewe unamkubali?
Yaani mashabiki wa Simba wanaomkataa Doumbia hawajielewi. Yaani top top striker. Striker ambaye teka la magoli wewe unalikataaje? Katika striker ambayo Simba wamepata ni Doumbia.
Mbona kama unauma na kupuliza?
Tena wanatakiwa wamlinde kweli kweli. Doumbia
Wamlinde kwa wivu mkubwa.
wamepata striker. Mashabiki wanaomponda na kumkataa Doumbia tutawafuatilia vizuri.
Watafuatiliwa.
Tutawafuatilia.
Captain Kizinga, Albert Kangwanda anaingia kambani dakika ya 31. Nini ambacho umekiona kwa Kangwanda alivyopata nafasi ya kucheza dabi?
Kitu ambacho nimekiona, kwanza nimefurahi kwa sababu ya zile comeback ambazo kwa sababu ya kile kilichofanyika pale. Bana, kimefanyika kitu kikubwa sana ambacho sijategemea. Yaani mali inatoka kwa Zakwani inakwenda kwa Duke Abuya. Duke Abuye anaangalia macho yake juu, anamuona Shadrack Boka. Boka anaizengea zengea kidogo, anamwekea Max. Max anammegea haraka, chapu kwa haraka. Yule bwana aishaona Albert Kangwanda yupo anazengea zengea katika maeneo fulani kama kibaka hivi, namna hii anaweka pale. Unaweza ukaona yule beki wa Simba alikuwa anasubiri mali imkute, alafu pale pale Albert Kangwanda kati ya ndonga pale akaweka kamba. Tumechukua ngao ya jamii. Na hili naomba nilizungumze kwa utulivu sana. Tumechukua ngao ya jamii. Young Africans ina mashabiki takriban milioni 28 katika ulimwengu wa dunia hii, kutoka barani Ulaya, Afrika na kote ulimwenguni. Mashabiki wa Young Africans wana swali wanataka kumuuliza Engineer Hersi, President, pamoja na afisa habari wetu Ali Shabani Kamwe. Hii ngao ya jamii ambayo tumeichukua sisi, ngao ya jamii ambayo tumeipata kwa heshima na taadhima, tumemfunga Simba mbovu, tumemfunga mtani wetu. Hii ngao ya jamii tunataka kujua wanayanga, ulinzi wa hii ngao ya jamii engineer ameuandaa vipi? Kwa sababu kwenye mkutano mkuu Engineer Hersi ametueleza kwamba ile ngao ya jamii ya msimu uliopita Simba wameiba.
Sema Simba ameiba ama imeibiwa?
Imeibiwa. Sasa kuna mashabiki wa Simba wameiba. Mchome amekamatwa na ile ngao. Mandala ameonekana na begi pale. Miongoni mwa watu ambao wanahisiwa kuwa wameiba ile ngao pamoja na Mchome na Mandala. Umeelewa? Na taarifa zilizotufikia hivi ninavyozungumza na wewe, ile ngao ya jamii iliyoibiwa pale klabuni mpaka sasa hivi inavuka boda inakwenda Rwanda.
Kwa Rwanda?
Tayari ishavuka. Taarifa tumezipata, watu wanaifuatilia Rwanda huko. Kwa hiyo tunahitaji kujua Engineer Hersi atuambie ameandaa ulinzi gani kwa kuilinda hii ngao ambayo tumeipata kwa kutumia free header, maana imewekwa kitu bwana namna hiyo. Ngao hiyo tuna
MVP.
atuambie Engineer Hersi ulinzi wa ngao yetu hii ya mwanzo wa msimu ulinzi wake ukoje? 25 26 imeibiwa. 26 27 ulinzi wake uko wapi? Aandae ulinzi wa kutosha pale klabuni, aweke kamera kama zinavyolinda Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Aandae ulinzi wa kutosha kama ulinzi ulioandaliwa katika sherehe za Kizimkazi, Mama Kizimkazi Zanzibar.
Captain Kizinga, wapo wanaoamini kama Simba imefungwa kwa sababu ina migogoro ndani yake hasa kwa viongozi. Na wewe unaamini hivyo?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mpira wa sasa unahitaji vijana. Mpira wa sasa unahitaji watu wa mpira. Sawa? Kama sio mtu wa mpira huwezi kujua scout ya mchezaji. Nimekutajia Jayrutty kwa sababu Jayrutty amehusika kwenye usajili wa dirisha dogo. Baadhi ya wachezaji Simba ilikuwa ni mbovu, lakini usajili aliouleta unaona kabisa libasegwea mtu. Ule unaona mtu. Si umeelewa? Baadhi ya wachezaji unaona kabisa usajili umefanyaje?
Umelipa. Sasa hao wachezaji waliosajiliwa dirisha kubwa hili kawaleta nani?
Mangungu ashasema mapema kwamba yeye asajili wala achukui fedha za wachezaji, na maana kwamba husiki.
Taarifa zilizotoka kwamba tajiri ndo kawaleta hao wachezaji. Haya, wewe umeletewa kabisa teka la mabao lile pale. Si umeelewa? Kwa hiyo mpira unahitaji maandalizi, mpira unahitaji fedha. Tia hela. Leo hii ukiwaangalia Azam FC vizuri, wameacha takriban timu yote. Wachezaji wote wa kigeni wote wamefanyaje? Wamewaondoa asilimia kubwa wote. Wamechukua wachezaji wengine. Katika wale waliowaondoa, wako wachezaji wamewavunjia mikataba, wako wachezaji ambao mikataba imekwisha, wako wachezaji ambao sijui hivi, si umeelewa? Lakini wameamua kuachana nao wote, wameingia sokoni kuchukua wachezaji wengine. Si umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa Simba wafanye kitu ambacho kinachotakiwa. Muda bado upo, waendelee kuboresha timu yao. Sisi tunahitaji kucheza na timu ambayo imeimarika, timu ambayo itatusumbua mpaka dakika za mwamuzi za nyongeza ndio tunakuja kupata goli. Timu ambayo itatusumbua kweli kweli. Unaweza kuona timu ya dirisha dogo ya Simba namna ilivyotusumbua Zanzibar pale kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili pale imetusumbua. Lakini tuwapongeze wachezaji wa Young Africans kwa namna ambavyo wamekuwa wanajituma. Simba tuliwaambia mechi ambayo tumecheza na Simba pale, Simba akatangulia goli mbili, sisi tulirudisha kwa sababu uwezo wa kurudisha tunao. Unaweza ukaona utofauti wa sisi na wao. Goli moja angalia limeingia dakika ngapi?
31.
Wanahangaika nalo kurudisha wameweza. Mwisho wa siku wakawa wao ndio wanaomba mpira wahi kuisha. Kwa mpira ni pesa, maandalizi yanatakiwa. Toa hela, sajili wachezaji wenye quality. Hivi wewe mimi nikwambie, niliwahi kukwambia Simba hii tumeiona, macho hayadanganyi kaka. Simba amekubali kwenda kwenye michuano ya Kagame. Maana yake lile kombe anafanyaje? Analitaka aongeze vikombe kabatini. Simba amekwenda kule, amecheza mechi tatu. Mechi mbili zote zimepita. Hajapata goli hata moja. Na unaenda na kikosi chako fulu. Maana yake timu yako mbovu. Wana Simba wameiona, niliwaambia timu yenu mbovu. Wamerudi ya Simba Day wamefungwa. Bado tunaficha silaha. Mwisho wa siku umekwenda kwenye ngao, hapo hujaficha silaha, umeachia. Tuliwaambia timu iliyokwenda kucheza kule Kagame ndio timu yenu. Timu iliyocheza kwenye Simba Day ndio timu yenu, na iliyocheza na Yanga ndio timu yao. Kwa wana kazi kubwa ya kufanya. Hii timu ndio unategemea wewe uondoke nayo klabu bingwa. Na kuhakikishia raundi ya kwanza tu Simba haendi kokote.
Lakini Captain Kizinga, tulimsikia Magori anazungumza na kusema ya kwamba bilioni 1 walihitaji Wydad kwa ajili ya kumsajili, ya kumchukua Selemani Mwalimu kwa mkopo. Young Africans imeenda kumchukua Selemani Mwalimu kwa bilioni 1 kama vile anavyosema Clatous Magori, mwenyekiti wa bodi ya Simba. Kwa upande wako unaona hivyo?
Kwanza katika kumsikia aliitamka bilioni 1, lakini kabla ya kuitamka bilioni 1 alitamka maneno ya dharau sana kwa yule mchezaji.
Kwamba ni wa kawaida
Akasema Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida sana. Mimi binafsi nimemsamehe, lakini sijui watu wa mpira wengine kama watamsamehe au watamwacha. Lakini dharau kwenye mpira ukiwa kama kiongozi, madhara yake ndo kama mechi ya jana. Ukiwa kiongozi, jiangalia hata mazungumzo ya kuzungumza. Usilete dharau kwa watu wa mpira kwa sababu wewe upo kwenye ujenzi wa mpira. Utakutana nacho kitakulamba, kiko wapi? Huyo Selemani unayesema wewe wa kawaida, twende tukamwangalie. Msimu uliomalizika katika ligi yetu ya Tanzania, Yanga mfungaji bora wa timu ya Yanga alikuwa Okello, si ndio? Mfungaji bora wa Simba alikuwa nani?
Selemani Mwalimu.
Alafu wewe unasema ni mchezaji huyo ambaye sio wa kawaida, teka la magoli umeliona?
Nani?
Doumbia.
Nimemuona.
Umeona?
Mimi nampa muda.
Wewe unampa muda.
Mimi nampa muda.
Naungana na wewe. Naungana na wewe. Ni moja kati ya mastriker bora watawasaidia. Ila hii kauli unayosema unampa muda, tafadhali usipite kwenye mitaa yoyote ambayo imejaa Simba wakali. Ukizungumza neno hilo bwana, wewe watakufanya vibaya.
Kwamba wao hawamtaki.
Wana Simba wamechafukwa mioyo yao, wanamtaka striker wa mabao, mchezaji ambaye atakwenda kufunga mabao. Lakini vile vile wameanza kuona maji na mafuta vimeanza kujitenga. Huyu aliyekuwa na mdharau huyu mchezaji Leo hii tumeona kama wewe una mapenzi na Simba ungefanya mchakato akasajiliwa Selemani. Umepata option mbili. Kwanza umemtambulisha siku ya kwanza akiwa Rwanda, Wydad wakataka mchezaji wao kwa sababu hujaweka hela. Leo hii unamtambulisha na kuwaaminisha wana Simba umeshamaliza biashara, kumbe hujatoa hata shilingi 100. Maana yake wewe sasa ambaye unamtetea tajiri wako unaongoza kwa uongo na unaonyesha wewe yani uko tayari kuwadanganya wana Simba wakaangamie. Kama umewaambia bana, nasikia sikia kuna tetesi za usajili tena, tajiri huyo hapa, unasemaje? Ni kweli pesa ziko benki. Benki zinafanya. Watu wanataka wachezaji. Hizo benki kanazo wewe, watu wanataka mchezaji. Simba nawaambia mpira unahitaji vijana. Sawa? Kuanzia kwenye idara ya habari mpaka juu. Ahmed Ally mwache. Na afisa habari mzuri. Na wakimuondoa mimi nitaumia sana. Nitalia. Naweza nikamuita hata Silver official mume akaja akawalilia, ndo kazi yake. Si umeelewa? Akiwalilia hapa shauri yenu. Afisa habari wa Simba anafanya kazi nzuri, ila wanamwangusha wao. Anafanya kazi ya kuhamasisha sana, lakini wewe unamwangusha. Sawa, mwisho wa siku anaonekana muongo. Si umeelewa? Yupo Engineer Hersi. Engineer Hersi ni scout mzuri sana wa mpira. Sometimes anacheza, ndo rais anaongoza mpira. Muda wote anafuatilia mechi za Ulaya wapi, ni mtu wa mpira. Si umeelewa? Yupo Gharibu GSM. Akiambiwa na mtu wa mpira bwana toa, anatoa, kwa sababu anaamini huyu anafanya scout iko bora na timu inafanya vizuri. Ukija kwenye afisa habari, naye ni kocha ambaye ana leseni ya kocha, ni mtu wa mpira, alikuwa mchambuzi wa mpira zamani. Kwa wale waliokuwa wanamfuatilia Ally Kamwe, alikuwa na kipindi kinaitwa dakika 10 za Ally Kamwe, si ndio? Maana yake ni mtu wa mpira. Sawa, anaongoza idara yake ile pale, ni mtu wa mpira. Ukiangalia kwenye kila idara kuna vijana, hakuna mzee. Angalia huyu anayemtetea tajiri Bwana Magori, anasema mchezaji wa hovyo. Umri umekwenda, maji ya jioni, achia timu. Sio umeelewa? Tajiri mwenyewe maji ya jioni, umezeeka, achia timu. Mimi nakwambia, mwangalie Jeruti, kijana mbichi kabisa mdogo yule pale, kwa sababu anajua mpira ni nini. Hakutoa pesa akamleta mchezaji. Kaleta wachezaji wangapi? Akatoa fedha zake akawanunulia magari wachezaji. Sawa, hiyo ni motisha. Hajaishia hapo. Jayrutty amekuja na mpango unaitwa nunua jezi ya Simba 50,000, 5,000 tuweke pembeni kwa ajili ya kumsajili mchezaji atakayetusaidia sisi. Wewe umeona huo mpango wa Jayrutty kwenye peji ya Simba wameutambulisha?
Jibarikiwa.
Haujabarikiwa. Maana yake nini? Maana yake yule Magori pamoja na bosi ni kitu hichi. Wale wana timu yao. Yeye amekwenda kuwekeza kwenye Simba, lakini ameenda na sheria zake na hataki maendeleo ya timu, wanao kivyao. Jayrutty anakuja na mpango mzuri. Alisema Jayrutty nimemsajili Lwemba, hakusema?
Alisema
Magori alikuja akakanusha, akasemaje?
hakuna anayesajili wachezaji, wachezaji wote ni wa Simba, hakuna anayeingilia kati usajili.
Akampinga, akamwambia wewe umeleta mchezaji wewe? Wewe mchezaji wa Simba. Maana yake yule anayefanya mazuri kwa Simba, wewe unaenda kumclash. Maana yake wewe ndio mchawi namba 1 wa Simba. Ufai. Achia timu hiyo. Sisi ni watu wa mpira.
Vipi kwa mwenyekiti?
Mimi Mandala ni mwanangu. Jana amedondosha machozi, nimemuonea huruma. Sawa. Angalia timu ya Simba hii ya dirisha dogo. Sisi tumechukua ubingwa mechi ya mwisho. Na Simba anautaka ubingwa mechi ya mwisho. Lakini wana Simba walilizika na ile timu kwa sababu imechukua kikombe mbele ya Yanga, ngao ya nani? Kombe la nani Muungano. Yanga amefungwa. Tumecheza mechi ya ligi tumetoka sare. Tumecheza mechi ya ligi tumetoka sare. Maana yake wanaanza kuvimba. Yes, yule mwamba tumeanza kumshindua. Sasa timu ya kumshindua mwamba, wewe umeenda kuvunja. Umeenda kuwaletea mabua. Badala uboreshe, umeenda kulizamisha jahazi. Wewe unawafaa? Ufai. Ondoka. Mimi naumia kuona wanangu wa Simba wanaumia, wanalia.
Nikushukuru Captain Kizinga.
Eh bana, unasikia maneno ya walimwengu.
Kwamba Selemani Mwalimu ndio kijana wa kwanza kwenda kuiba nauli ya watu na astaghfirullah.